Katika maisha ya kila siku kula kachumbari ni kama swala zima la burudani, kwa sababu wengi wetu tumekuwa tukila kachumbari siku haswa zile za sikukuu, lakini pia wengine ni maeneo rasmi tu yale ya kupata vyakula ambavyo vinakuwa ni kama burudani, mfano kama vile chipsi, mtu ndo anaweka kachumbari pembeni au kanunua kitu fulani ambacho kinaweza kuliwa kachumbari, lakini tumekuwa tukiiweka kama sehemu ya kuongezea tu burudani katika vyakula tofauti tofauti, lakini hatuna utaratibu wa kula kachumbari mara kwa mara ama kila siku. Lakini kitaalamu ziko faida lukuki sana endapo utakuwa unakula kachumbari mara kwa mara, na hii kwa lugha za wenzetu inajulikana kama salad. Hii ni Nguna Media, unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado tuweze kufahamu faida lukuki za kula kachumbari. Kulingana na tafiti za kidaktari, imebainika kwamba kachumbari husaidia sana kuimarisha mifupa na kuipa uzito ambao unatakiwa. Hivyo inakupaswa pindi ambapo uko na chakula chako, ni vizuri kaandaa saladi pembeni ambayo ndo kachumbari yenye kuhusisha vitu tofauti tofauti kama vile nyanya, vitunguu, inaweza ikawa na matango na matunda mengine mengine, kwa nia na lengo la kuifanya kachumbari yako iwe poa zaidi. Lakini pia husaidia sana kupunguza magonjwa yatokanayo na virus kama vile mafua, kansa na magonjwa mengine. Kwa hiyo pindi utumiapo kachumbari haimaanishi ya kwamba ni sehemu ya burudani, bali unakuwa unazuia matatizo ya mafua, na kama utakuwa unatumia mara kwa mara, basi mafua yatakuwa hayakusumbui sana, lakini pia kansa itakuwa haina nafasi katika mwili wako, kwa sababu mfano kama nyanya huzuia kansa ya matiti hasa kwa upande wa wanawake na kansa nyingine nyingine ambazo huambatana na vitu vingine hasa kwa kula vikiwa fresh pasipo kuungwa ama kukaangwa katika moto. Ingawa usafi unatakiwa katika hiyo kachumbari kwa nia na lengo la kuepusha kupata minyoo, lakini pia na matatizo kama vile amoeba ambayo yanatokana sana na kula chakula ambacho hakijaoshwa vizuri ama kimesha changanyikana na bakteria. Lakini pia husaidia kuongeza hamu ya kula. Najua hii wengi mnaifahamu, hasa pale chakula kinapokuwa na kachumbari, basi mlaji hula zaidi, lakini pia humfanya ajisikie vizuri. Lakini pia huboresha afya ya kinywa zaidi zaidi, huzuia fungus mdomoni wanaojulikana kama kadinda fungus, lakini pia na vidonda vya mdomoni ambavyo huwasumbua watu tofauti tofauti na hutokea sana sana mdomoni katika maeneo ya fizi ama katika kuta za mdomo pembezoni kabisa. Lakini pia husaidia kuboresha ngozi. Hivyo kama unataka kuwa na ngozi nzuri angavu, lakini pia na nzuri, ni vizuri ukawa unatumia kachumbari mara kwa mara ambayo inajulikana kama vile salad. Pia humfanya mtu ajisikie vizuri na kuondokana na tatizo la msongo wa mawazo. Hivyo ni vizuri ukawa unatumia mara kwa mara ili kuondokana na matatizo ya stress na kuwa huru katika kichwa chako. Lakini pia huongeza kinga za mwili na kuupatia nguvu, hivyo kinga zako zitakuwa imara zaidi na zitakuwa na uwezo wa kupambana na magonjwa tofauti tofauti. Pia husaidia zaidi kubalansi kiwango cha mafuta na uzito katika mwili. Hivyo kama unahitaji kuwa na wastani fulani wa mwili ama uzito, ni vizuri ukatumia zaidi kachumbari, kwa sababu hii itakusaidia sana kuepukana na uzito ambao umezidi ama mafuta ambayo yanakuwa yamezidi mwilini. Kwa hiyo kupitia kachumbari pekee una uwezo wa kuzuia matatizo haya, lakini pia hulinda moyo. Hivyo kama unahitaji matatizo ya moyo yaepukane na wewe, basi ni vizuri ukatumia kachumbari kwa wingi kadri jinsi uwezavyo, kwa sababu ni kitu ambacho kinawezekana kabisa kuandaliwa na kikatumika katika mlo wa kila siku ama mlo wa mara kwa mara. Lakini pia ni chanzo cha nyuzi nyuzi ambazo nyuzi hizo huwa lainishi sana katika mfumo wa chakula ama mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na kusaidia zaidi kuepusha tatizo la choo kigumu. Kwa hiyo kama unahitaji usipate tatizo la constipation, unashauriwa vizuri kabisa kutumia kachumbari kwa wingi, kwa sababu kupitia mboga mboga ama matunda matunda na viungo ambavyo unakuwa umechanganya, basi kuna vilainishi ambavyo hupatikana mle muhimu kabisa katika mmeng'enyo wa chakula na kukufanya wewe kuwa huru katika choo na kwenda choo ambacho hakina usumbufu wa aina yoyote. Lakini pia huongeza vitamini muhimu mwilini, mfano kama vile vitamini A, vitamini C, vitamini B3, na hii hutegemea na aina basi ya matunda ama mboga mboga ambazo unakuwa umekatia katia katika saladi yako hii kwa nia na lengo la kuenjoy zaidi. Lakini pia utapata faida sana kwa sababu kama vile karoti huzalisha vitamini A, hivyo utapata vitamini A kwa wingi. Lakini pia mboga mboga kama vile cabbage Na matunda kama vile matango, basi yatakusaidia wewe kupata vitamini C ambayo pia ni muhimu kwa kinga ya mwili dhidi ya magonjwa tofauti tofauti. Pia husaidia kusafisha viungo vya mwili na kuviacha vikiwa vizuri kabisa kwa kuondoa sumu ambayo hukusanywa katika vyakula tofauti tofauti ambavyo tunakuwa tukila. Hivyo ili kuirahisi kazi ya ini, unapaswa kula basi kachumbari kwa wingi, kwa sababu ina mchanganyo wa vitu vingi na muhimu sana katika kusaidia mwili kupambana na sumu ambayo inatokana na vyakula mbalimbali, lakini pia huboresha usingizi. Hivyo kama ni mtu ambaye unasumbuliwa na usingizi, ni vizuri zaidi ukatumia kachumbari katika milo yako tofauti ili uweze kulala vizuri kabisa pasipokuwa na matatizo. Lakini pia husaidia kuongeza madini chuma. Madini chuma ni muhimu sana hasa katika upande wa damu, kwa sababu huifanya damu kuwa na kiwango kizuri cha ubora ambao unahitajika, lakini pia huifanya damu yako kutotoka mfululizo pale ambapo unakuwa umejikata ama umedhuriwa na kitu. Kwa hiyo hizi ndizo faida za kutumia kachumbari, ingawa wengi wetu tunaitumia katika vyakula tofauti ambavyo vinakuwa ni sehemu kama ya burudani tu, hasa siku za sikukuu ama katika sherehe, lakini vitu hivi vina umuhimu mkubwa hata kama ukitumia kila siku ama kila wakati ama kila mara. Nikushukuru sana na niseme asante, tukutane katika AfyaTime nyingine.